My closing remarks is that after Saba Saba, we are going to engage in another form of protests that has never been witnessed in this country, where we will be occupying the homes of members of parliament, MCAs, governors, and senators, not to cause violence, but we will just be going there to eat, because they
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, MCAs, MPs, governors na senator watajipata matatani, na hii ni baada ya spika wa bunge la mwananchi anayefahamika kama Joakim Simiyu ameenda mbele na kupropose na kusema kwamba after Sabasaba protest wanaenda kuadopt a new form of demonstration, na ana suggest kwamba watakuwa wakioccupy the homes of the MPs, MCAs, governors na senators, na si kwa kwenda ku create ama ku cause violence but ku make point na kusema kwamba eti wataenda pale kuweza kukula pale manyumbani mwao, ndiposa waweze kujua kwamba uchumi uko vibaya sana, si kama jinsi ambavyo wakisema ati uchumi ni mbaya, wanaona eti wanadanganya pale. Na ni kitu ambacho amekifafanua pale na kusema kwamba kwa sababu wamejaribu njia nyingi sana kuhakikisha kwamba kuonyesha viongozi kwamba uchumi ni mbaya, lakini wanaona ni kana kwamba tu ni stori za jaba pale. Na kabla tuweze kutazama zaidi, wacha tuangalie some of the comments ambazo Wakenya waliweza kucomment pale. Gerard alisema kula kula Liberation Movement season 1, na pia kuna huyu anaitwa Steve Austin anasema I knew this will happen one day, wacha watu wafikishwe kwa ukuta. Muyona akasema kukula inaleta mchanganyiko huku, na pia Jatero anasema Ruto aliwapea chapati ama ni stew tunaendea. The Stopa naye akasema tuwatupie mavi vile inafaa, na Hames Haron akasema comrade tusha tetewa sasa. Na kuna huyo anaitwa Iano alisema wacha kuchocha na utakuwa kwa nyumba bado tuko rada na nyinyi. Mutua naye akasema first let's learn about this bill imeletwa ya regulating maandamano, they want to kill maandamano pale. Na Solomon akasema mtupee chapati mwanzo pale kwa Ichung'wah, kuko na nyama pale. Na kuna huyu anaitwa Wiki anasema guy got mental balls. Tuzidi kutazama na tuweze kuona jinsi ambavyo nayasema hapa hivi.
have made our economy so hard that we can't even afford means for ourselves. So we want them to feel the heat of feeding people. So we will be having at least 1,000 people in every homestead of every leader until this finance bill that they passed the other day expires. Kwa sababu tukisema uchumi ni mbaya, wanadhani tunadanganya. So that is the kind of protest we will be having. Occupy their houses, members of parliament mostly, so that they can help us deal with the problem that we are having. Thank you very much.